Tanzania ni moja kati ya nchi iliyo na ukubwa wa kilomita zipatazo 942,600 za mraba na asilimia 6.55 limefunikwa na maji ambayo yanatoa mavuno ya samaki yanayofikia tani 350,000. Na sasa mavuno yameongezeka kutokana na uvunaji wa samaki hasa kwa njia ya vizimba. Ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba umekuwa fursa kwa vijana katika kuwapatia fursa ya kukabiliana na tatizo la ajira nchini. Kila kazi ina utaratibu wake, na ndivyo ilivyo katika uanzaji wa ufugaji wa samaki wa vizimba. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, linapendekeza ulaji wa kilo 10 wa samaki kwa mwaka, licha ya hali kuwa chini, yaani kilo 8 kwa kila mtu kwa mwaka mmoja, hali ambayo ni kiwango cha chini kinachopendekezwa na shirika hili. Mtazamaji wa SauTV, karibu katika makala hii leo, ambayo kwa siku hii ya leo tunatuama katika jiji la Mwanza patikanalo kaskazini mwa taifa la Tanzania. Hapa tunaangazia hasa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba unavyosaidia kutatua utoshelevu wa samaki. Jina langu ni Emmanuel Mashole. Ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ambayo ni mbinu ya kisasa ya ufugaji wa samaki unaohusisha vizimba ambavyo vinatengenezwa kwa wavu au vifaa vingine, ambao vingine huwekwa moja kwa moja ndani ya maji na vingine hutengenezwa nje ya ziwa. Alimachusi Silvesta ni mkurugenzi katika kampuni ya Appa Fresh ambayo inashughulika na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Binafsi anasema kuwa uanzishaji wa samaki kwa njia ya vizimba hufuata taratibu na sheria kutoka katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi nchini sambamba na taasisi zingine.
Utaratibu unaohusisha masuala ya ufugaji wa samaki ni pamoja na kwanza ni kupata vibali vya ufugaji wa samaki, vibali ambavyo vinatolewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia inahusisha na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya mazingira NEMC, ikiwemo taasisi ya utafiti ya uvuvi TAFIRI, ni taasisi na pamoja na taasisi ya bonde la Ziwa Victoria. Hizo ni taasisi mojawapo ambazo zinahusika katika utoaji wa vibali vya ufugaji wa samaki kwenye Ziwa Victoria. Lakini pia ukishapata vizimba, ukishapata kibali, kinachofuata ni kutafuta kizimba kwa ajili ya kwenda kufuga samaki. Lakini kitu cha pili, kitu cha tatu ni vifaranga, aina ya mbegu za samaki ambavyo unatakiwa ndio vya kwenda kuweka kwenye kile kizimba. Lakini baada ya hapo inahitajika chakula ambacho ndo kinahitajika kwa ajili ya ulishaji wa hivyo vizimba. Ili uweke kizimba ziwani lazima upate kibali, na kibali kinatolewa na taasisi hizo tatu ama nne nilizokuambia zinazohusiana na serikali. Tukianza na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ndo taasisi mama inayotoa hicho kibali, lakini hapa chini kuna taasisi kama tatu. Kuna taasisi ya Bonde la Ziwa Victoria, ya Bonde la Ziwa Victoria, kuna taasisi ya NEMC ambayo ni ya mazingira, lakini kuna taasisi ya utafiti ya uvuvi ambayo ni TAFIRI. Hizo ni taasisi zote za serikali ambazo ndo zinatoa idhini ya kwenda kuweka kizimba chako ziwani kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Samaki tangu unamweka ziwani kwenye kizimba akiwa na 0.5 gram mpaka unamvuna akiwa na wastani wa kuanzia gramu 500 hadi gramu 800. Anachukua kipindi cha miezi 6 hadi miezi 8. Hasa hapa katikati inategemea wewe soko lako linahitaji gramu ngapi uvune, lakini ni kuanzia miezi 6 hadi 8 mpaka samaki anafika kiwango cha kuvunwa kwenda sokoni.
Kwa mujibu wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, ambalo jukumu lake kubwa ni sekta ya uvuvi hasa katika maendeleo ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Katika ripoti yake ilidai kuwa mtu mmoja anahitaji kula kilo 20 kwa mwaka. Kutokana na mahitaji hayo kuwa makubwa, FAO ikapendekeza nyenzo ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kwa lengo la kuondoa hali hiyo pamoja na kufanikisha lengo la FAO la dunia bila njaa sambamba na utapiamlo. Kupitia hili nchini Tanzania sasa kumemea ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kwa lengo la kutatua tatizo hili la kutotosheleza kwa mazalia ya samaki ndani ya kanda ya ziwa, huku Mwanza ikiwa ni mojawapo ya mfano wake. Imani Patrick ni muuzaji wa samaki zinazozalishwa kwa njia ya vizimba, yani samaki wa kufugwa. Yupo katika mtaa wa Nyamalango ndani ya wilaya Nyamagana katika jiji la Mwanza. Binafsi anazungumzia kuhusiana na hali ya uuzaji wake, jinsi samaki hawa walivyorahisisha katika hali ya mauzo.
Wa vizimbani wanatusaidia sana kwa sababu waziwani walikuwa hawapatikani mara kwa mara, ila wa vizimba kwa sasa hivi kwa kweli wanatukomboa. Wa vizimbani bei ni rahisi sana, Na waziwani bei iko juu sana, kwa hiyo faida tunapata kidogo, ila wa vizimbani faida tunapata angalau.
Nchini Tanzania, ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ni moja ya mbinu zinazohamasishwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa mujibu wa wizara hiyo, inatoa mwongozo kuhusu taratibu za kufuata endapo utahitaji kuanzisha ufugaji wa samaki. Mosi ni uchaguzi wa eneo la kufugia ambalo linapaswa kuwa na kina cha angalau mita 5. Pili ni mahitaji ya kisheria juu ya mfugaji kabla ya kuanzisha, anatakiwa kupata kibali kutoka kwa mamlaka husika, ikihusisha ripoti ya tathmini ya athari za mazingira sambamba na kibali cha matumizi ya maji. Lakini swali la kujiuliza ni juu ya wanunuzi wa samaki hizi zitokanazo na vizimba. Wao wanazungumza nini juu ya samaki hawa hasa katika hali ya faida na upatikanaji wake?
Na mwanzoni kipindi cha nyuma tulikuwa tunategemea ziwa peke yake. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta za samaki ziwani, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa kazi nzuri aliyotufanyia. Ametuandalia vizimba vina tupa samaki nyingi sana. Kwa hiyo kuna samaki ambazo tunazipata kwenye vizimba na kuna samaki ambazo tunapata ziwani. Kiwastani mzunguko ni mzuri kabisa.
Mtu hawezi kukosa samaki na wakati hao wapo ambao ni wa kufuga na wanapatikana kwa uwepesi.
Sasa hivi tunapata samaki wazuri kuanzia nusu kilo mpaka kilo 2, mpaka kilo 2.5 zinapatikana. Sasa hivi hatupati changamoto sana kama zamani. Ilikuwa kipindi ilikuwa ni mbalamwezi ndio ilikuwa kuna, kwa kipindi tunategemea ziwa, tulikuwa tunapata kwa awamu. Kwa mfano kipindi cha giza unakuta hatupati samaki, mbalamwezi ndio tunapata samaki. Lakini kwa sasa hivi hata kama ikiwa ni giza tunapata samaki kwenye vizimba.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi katika kampuni ya Appa Fresh inayojihusisha na ufugaji wa samaki wa vizimba Alimachusi Silvesta anaongeza kuwa kila jambo lina changamoto zake, na hapa anaeleza miongoni mwa changamoto hizo.
Changamoto kwenye ufugaji wa samaki ni bei kubwa za vyakula, kwa sababu asilimia kubwa ya ufugaji, asilimia kubwa ya gharama za uendeshaji wa mradi wa ufugaji wa samaki ipo kwenye chakula, kuanzia asilimia 70 hadi 75 ya gharama za uendeshaji ni chakula cha samaki. Gharama ndogo asilimia 30 au 25 inayobaki ni gharama ya miundombinu pamoja na vifaranga. Ufugaji wa samaki una faida kwa sababu unaenda kuchukua kile ambacho unajua umekiweka, lakini ufugaji wa samaki uvuaji wa kawaida ni kwamba mtu anakuwa anabahatisha, anaenda anajua kwamba naenda kutafuta samaki lakini hawaoni. Kwa hiyo anaweza akatumia gharama kubwa, lakini unajikuta kile alichokipata ni kidogo tofauti na alichokiwekeza. Lakini kwenye ufugaji wa samaki, yes, umeweka samaki wako 9,000 au 10,000, unajua hapa nitavuna tani 5, tani 6 na gharama ulizotumia kwenye uendeshaji, mwisho wa siku na unapata faida ambayo inakufanya uendelee kwenye ufugaji wa samaki.
Kwa mujibu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi nchini Tanzania, inadai kuwa samaki ni chanzo bora cha protini na chenye umuhimu mkubwa katika usalama wa chakula na lishe kwa Watanzania. Lakini pia samaki ana mchango mkubwa katika ajira na uchumi, ambapo mamilioni ya Watanzania wameajiriwa ama kujiajiri kupitia shughuli mbalimbali zitokanazo na mnyororo wa thamani. Mathalan, kwa sasa samaki anatoa asilimia 21 ya protini itokanayo na nyama katika mlo wa Watanzania. Aidha, samaki anachangia asilimia 1.7 ya pato ghafi la taifa, kutoa ajira kwa zaidi ya watu milioni 4.5. Hii inatokana na wingi wa rasilimali za maji zinazojumuisha bahari, maziwa, mito sambamba na mabwawa na maeneo oevu yaliyoko nchini kote ambayo yamekuwa yakizalisha samaki kwa wingi. Katika hili, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lenyewe linadai kuwa mtu mmoja kwa mwaka anahitaji ulaji wa kilo 8 hadi 10 kwa mwaka, na ndiyo maana taifa la Tanzania likaja na uzalishaji wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kwa lengo la kuongeza thamani ya mazalia nchini Tanzania. Mtazamaji wa SauTV, asante kwa kuketi nami katika kuangazia jinsi ufugaji wa samaki wa vizimba unavyotatua uhaba wa samaki ndani ya Ziwa Victoria, ambapo leo hii tulituama katika jiji la Mwanza, kaskazini mwa taifa la Tanzania. Jina langu ni Emmanuel Mashole.